Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN, ambapo basi kwa siku ya leo kama alivyokujuza ni kuwa tunaangazia mpango uliotangazwa na naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee wa kumwondoa madarakani naibu rais William Ruto kupitia kwa bunge la taifa. Lakini basi kama nilivyokujuza ni kuwa siku ya leo tunaangazia uwezekano wa hatua hiyo kuweza kufanikiwa iwapo kweli itaweza kupelekwa katika bunge. Na kwanza kabisa kabla ipelekwe bunge, kisheria, sheria inasemaje katika katiba mwaka 2010 kuhusiana na nafasi ya naibu rais ambaye kwa sasa ni William Ruto? Tunaye Bwana George Kithi ambaye ni wakili na vilevile tuko naye Jacob Kioko ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Na bila shaka tutakuwa tunadadavua hili na hawa wawili kwa kina hadi mwisho wa kipindi hiki. Na vilevile kumbuka kwamba mtazamaji, pale kwenye mtandao tumekuuliza swali kwenye Twitter. Je, unahisi kwamba ama unadhani mtazamaji, kuna haki ya kumwondoa naibu rais William Ruto madarakani? Je, unadhani wabunge pengine wana uwezo wa kumbandua naibu rais William Ruto madarakani? Na kweli iwapo ni haki kumfanyia vile kama ilivyotangazwa kwa sasa? Hebu zungumza nami kupitia @NicholasWambua_ @KTNNewsKE. Kisha basi nitakuwa nasoma jumbe zako kabla ya kutamatisha kipindi cha siku ya leo. Naam, hebu kwa sasa basi tuingie moja kwa moja kwenye mada yetu ya siku ya leo kuhusiana na kung'atuliwa madarakani kwa naibu rais William Ruto. Hebu tumsikize naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee Bwana David Murathe alisemaje kuhusiana na hilo.
The DP, I think the eviction party of the Hustler Mansion is loading. That one you can take to the bank. Very soon there will be an eviction party from the Hustler Mansion in Karen, and I can assure you it is loading.
Impeachment of the Deputy President William Ruto.
However it happens, they are getting out.
Naam, huyu hapo ni David Murathe akisema kwamba hivi karibuni basi kutakuwepo na mswada katika bunge. Alikuwa akizungumza na mwenzangu ambaye ni Sofia Wanuna kuhusiana na hilo kwenye kipindi cha Crossfire, na anasema kwamba hivi karibuni kutakuwa na mjadala pale kwenye bunge wa kumbandua madarakani naibu rais William Ruto. George Kithi, wakili, karibu sana kwenye jukwaa la KTN. Naam, hebu tukianza hapa mwanzo kabisa tujue usemi wa David Murathe una uzito gani?
Naam, David Murathe kwa muda sasa amekuwa akitumika kama sauti ya kuelekeza nchi ama kuipa nchi notisi ama ilani ya mambo ambayo yamekusudiwa kiserikali. Kwa hivyo semi zake kwa sasa zimekuwa na tabia ya kuchukuliwa kwa uzito wa kuwa na ilani, iwapo kwamba ni kusudio ambalo lipo hususan kwa serikali rasmi kwa upande wa siasa, akiwa yeye ni mkereketo wa siasa, pia ni mwanasiasa mwenyewe, lakini pia chama cha Jubilee ambacho kiko uongozini kwa sasa huwa kinamtumia yeye kama kuwaongoza wananchi ama kujaribu kuwapa ilani ili mradi kwamba ama kuchovya na kuona ni wananchi watalishughulikia kivipi jambo hilo, wakiwapa kipaumbele na kuwa ni kongamano ama yeye ndo huzusha majadiliano kuhusu jambo fulani. Kwa mfano alivyosema yeye na ilani aliyopea yeye, ndo sasa tumekaa katika kikao hiki tukiliangalia jambo hili, na kwengine kwingi huwa kuna mazungumzo kama haya. Kwa hivyo ilani ama joto ambalo limeweza kuwashwa dhidi ya makamu wa rais kwamba atabanduliwa kutoka uongozini, sidhani kwamba ni joto ambalo limezuliwa bila kuwa na ukomavu wa fikra za wenye kushika mamlaka na kulikusudia ama kulivalia njuga jambo hilo. Ni kwamba kuna fikra hiyo imeweza kuzungumzwa maafisini na mahali ambapo kusudi hilo limeweza kuelekezwa. Kisha nadhani Bwana Murathe ameelezewa kulizungumzia katika vyombo vya habari ili kumwaga mtama, wananchi waweze kudona mtama huo na kulijadili. Ni kwamba kuna kusudi la kumwondoa ama kumbandua kwa sababu sera za serikali ambazo ina serikali imeshikilia zinadunishwa kwa semi za makamu wa rais. Kwa mfano, kumekuwa na sintofahamu dhidi ya rais mwenyewe na makamu wake, Hususan kwa mambo ya serikali na mambo ambayo yanakosolewa na makamu wa rais. Kwa hivyo inaonekana kwamba katika kile kitita cha rais ama mkono wa rais katika serikali ambao unaongozwa na rais mwenyewe na pia makamu wake, tukiita executive, huwa inatakikana kwamba sauti iwe moja kwa sababu ya umoja wa utendakazi, wenyewe wakaita collective responsibility. Ikiwa hiyo, kwa sababu hilo ndio limekusudiwa na katiba. Hilo halipo sasa kwa sababu ya hali ilivyo ya kisiasa, hususan ikiwa kwamba kuna mgawanyiko na mkwaruzano wa fikra na sera, mmojawapo akiwa anaenda kutamatisha kipindi chake cha miaka 10 akitoka katika uongozi kwa mujibu wa katiba. Kabla marekebisho ya BBI, hilo ambalo tunalishikilia kwa sasa, mmoja akawa kwamba ana ushindani wa kutaka kukwea ngazi ili mradi kwamba atoke katika umakamu wa rais na aingie katika urais wenyewe. Kwa hivyo hili kuna vuta nkuvute na shika ama patashika kati ya hao wawili, likiwa kwamba sera pia zikageuka baada ya wao kuingia katika uongozi, hususan kwa kipindi cha pili. Bwana Raila Odinga pale akaja akawa na ule mkono wa uwiano kati ya yeye na rais, ili mradi kwamba ikawa ni hali ya kumtenga makamu wa rais, na jambo hilo akalivalia njuga, na mwishowe kisha akawa anasema kwa hali ya kutolifurahia, likawa kwamba ndo hali ya siasa ilivyokuwa imejijenga mpaka sasa. Kuna hiyo sintofahamu ambayo iko sasa kati ya rais na makamu wake. Kwa hivyo inaonekana kwamba sintofahamu kati ya rais na makamu wake imechukuliwa kwa wakereketo na wanaomzunguka rais, wakitaka jambo hilo lipelekwe katika bunge kujadiliwa ili kwamba liweze kuwa na sera maalum, mojawapo ikiwa ni kumuondoa. Lakini tuseme hivi, kumekuwa na majaribio ama zoezi la kuona jambo hilo litakavyoshirikishwa katika bunge. Mojawapo ni zoezi lililofanyika hapo awali la kubandua magavana, hususan la mwisho ama hivi punde la kubandua gavana Mike Sonko kupitia kwa kura ya kutokuwa na imani yake na imani naye kupitia kwa bunge la Seneti. Nadhani jaribio hili lilikuwa ni kati ya mazoezi ama mikakati iliyowekwa ili kujaribu kuweka hali halisi ya njia ya kujaribu kumpiku ama kumwondoa makamu wa rais na kumwangalia kama ana nambari. Kumbuka kwamba katika bunge hilo na katika mjadala huo ilikuwa ni ulichukua mrengo wa wale wanaomshikilia wako upande ama mrengo wa rais na wale ambao hawako katika mrengo wa makamu wa rais. Kwa hivyo ile sintofahamu iliyotokea hapo na mwisho kumpiku makamu wa rais katika semi na katika fikra, ili mradi kwamba Mike Sonko ama gavana wa Nairobi ambaye ni gavana ambaye ni wa jiji la Nairobi akaondolewa na kubanduliwa. Nadhani ilikuwa tu ni kati ya mseto wa mambo ambayo yalikuwa yakawekwa katika mikakati na msururu wa mikakati, ili mradi kwamba kujaribu kuweka ama kutandika kile kitanda na jamvi la kumleta pale, pia tukiita kichinjio, ili mradi kwamba waweze kumtoa ama kumpiku kisiasa.
Naam. George, niruhusu kidogo nizungumze naye Kioko. Joseph, karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante.
Je, inamaanisha nini iwapo kama anavyosema Murathe, iwapo kuna mswada utakaopelekwa bungeni pale wa kumng'atua mamlakani naibu rais William Ruto? Kwake mjadala huu ama mdahalo huu ukipelekwa pale katika bunge la taifa itakuwa na maana gani kwake kisiasa?
Kwanza ni muhimu tuelewe kama vile wakili Kithi amesema, Bwana Murathe si yeye mwenye sauti, yeye ni kutumwa, ametumwa na yeye anakuja kupima uzani wa haya mambo. Na ni muhimu pia turudi nyuma kidogo tuangalie mwaka wa jana katika Kenya saida ilikuwa iko under COVID sana. Tuliona watu wa Jubilee na viongozi wa Jubilee walikuja wakafurusha viongozi wale walikuwa wanaegemea upande wa naibu rais, wakatolewa katika vyama vya makomiti ya bunge, wakatolewa katika uongozi wa bunge, ndio wadhalilishe na wamdhulumu ama wamfanye naibu wa rais aonekane kama ni mtu dhaifu sana. Kwa hivyo hiki ni jambo ambalo limekuwa likiendelea polepole. Mimi kwangu mimi naona hii kila wakati Kumtishia naibu wa rais. Unajua Waswahili wanasema ukitaka kumchinja kuku muoneshi kisu, ama ukitaka kumchinja mbuzi au muoneshi kisu, mshike umchinje, tusonge mbele. Lakini kila wakati unasikia hii usemi tutapeleka swala la kupiga kura ya maoni ama kura ya confidence against naibu wa rais, inasema inapandisha temperature juu, lakini ikifikia siku ya mwisho unaona watu wanarudi nyuma. Mimi leo ningeuliza, badala ya kutisha kuileta bunge, wangeanza katika Jubilee, wamtoe naibu wa rais kama vice chairman wa Jubilee ama kama deputy party leader wa Jubilee. Ndio hapo wa Kenya wajue kwamba hili swala la kumtoa ama kumdhalilisha naibu wa rais ni swala serious. Pili, na ni muhimu turudi tena tuangalie vita dhidi ya ufisadi ulivyoanza. Watu waliekewa sama na wakaambiwa hii ndio jinsi moja ya kumpiga naibu wa rais. Manake tunaamini kwamba katika ufisadi ule mkubwa umefanyika Kenya, umefanyika katika ofisi ya naibu wa rais. Mpaka afisa moja akauliwa na DCI akajitokeza akisema kwamba hizi ni mambo ambazo zinaelekea sana pale naibu rais yuko. Kwa hivyo haya mambo yote kama kweli yapo yangekuwa yamefanyika. Otherwise ukiangalia huu mswala kwa uzuri, mimi naona hii ni tisha toto tu. Kuna mahali naibu wa rais amefika, hawa jamaa wanamuogopa, hawajui watamthibiti namna gani. Sasa kila wakishtuka wanasema baada ya ushindi ule wa mabunge ya kaunti, sasa wamepata nguvu kadhaa, ndio wanajitokeza wanasema kile kichapo kitachofuata sasa hii ni kumtibua naibu wa rais. Angalia jana naibu wa rais ameenda kutembea pale Bwana Murathe ametoka eneo bunge lile alikuwa analiwakilisha, na watu wa eneo bunge hilo walijitokeza kwa wingi na ukakamavu na kumshangilia naibu wa rais. Naibu wa rais haogopi, yeye ni vile tu anaongea na vitendo vyake kwenda home ground ya Murathe na kuuliza na kujitetea kwamba yeye ndio alimtafutia Mheshimiwa Rais kura. Hawa wengine ambao walikuwa hawajitokezi leo hii wanajitokeza wakisema naibu rais afutwe kazi, hawana kura hata moja ambao walimletea Mheshimiwa Uhuru. Kwa hivyo hili si jambo la kisheria, manake ukifuatilia kisheria vizuri, kipengee cha 150 katika katiba yetu, kile ambacho kinapeana ni katika hali gani ambayo naibu wa rais anaweza tolewa. Hakuna swala hata moja ambalo linamshika naibu wa rais. Manake moja inasema labda awe amepungukiwa kiakili. Naibu wa rais vile yuko akae kama mtu amepungukiwa kiakili. Labda awe amefanya swala ambalo linastahili atolewe kwa manake amevunja sheria za nchi ama sheria za international standard. Hakuna moja ambayo imeletwa mbele ama ikapewa kipaumbele kwamba naibu wa rais amefanya kitu ambacho kimepingana na sheria za Kenya ama za nchi nyingine.
Naam.
Ukiangalia pia katika majukumu yake, kipengee kile kinampa nguvu ama kazi naibu wa rais, nadhani ni kipengee 147, wakili atanikosoa hapo kama nimekosa.
Naam.
Kinapeana majukumu thabiti ya naibu wa rais. Jukumu la kwanza, yeye ndio principal assistant wa rais.
Naam.
Kuna kazi Mheshimiwa Rais amempa naibu wake akakataa kufanya, ndio aseme huyu ana kiburi ama madharau. Hakuna mpaka leo. Pili, inasema yeye kama rais hayupo ataingia akae katika hicho kiti na athibiti wajibu wa rais kulingana na sheria. Hakuna mahali katika katiba yetu kisheria wamejitokeza wakaeleza kinagaubwaga kwamba hapa ndiyo naibu wa rais ameshindwa kutekeleza wajibu wake, na kwa hivyo wacha tulete hili swala kwa bunge ndio wabunge wamng'atue.
Naam.
Kwa hivyo hii si mambo na sheria, hii ni siasa, na naibu wa rais ana wajibu kisiasa. Ndio maana unamwona yeye akienda Gitanga kupiga siasa pale Murathe ametoka. Hilo ndio jibu sahihi katika hii mambo.
Naam, naam. George Kithi, kulingana na katiba mwaka 2010, katiba ambayo tunatumia kwa sasa, je, naibu rais William Ruto anaweza kubanduliwa kwenye madaraka?
Naam. Swala zito kwa sababu gani? Swala la kisheria, nikitumia sheria kwa uhalisi na usahihi ni kwamba la hasha, kwa sasa hakuna kipengele ambacho kipo kinaweza kutumika kisheria kwa kumbandua, likawa ni swala la sheria. Hebu nigeuke kidogo niseme, je, kumbandua makamu wa rais ni swala la kisiasa ama ni swala la sheria?
Wakati kuna uwiano kati ya siasa na sheria huwa mambo ni tulivu. Wakati kuna mkwaruzano kati ya siasa na sheria, kwa kawaida siasa inaipiku sheria, kwa sababu ya kwamba siasa ni hapo kwa hapo na hapo kwa hapo kamba ukatajiwe. Ni hivi kwamba mwenzako ukiona ashanyolewa chako kitie maji. Nitakuelezea kwa sababu gani kwamba sisi najieleza nikiwa na ufahamu wa jambo naloeleza ni kwamba Bwana Sonko alipopelekwa katika seneti bunge kwa sababu ya mashtaka fulani, kulikuwa kuna sheria, lakini jambo ambalo lilikuwa na mkazo zaidi haikuwa sheria. Jambo ambalo lilitumika zaidi ikawa ni siasa. Kwa hivyo pale siasa ikaipiku sheria, ndio nikasema kama kuna mkwaruzano na ushindani kati ya siasa na sheria, ni siasa ambayo itaipiku sheria. Basi tukirudi kwa jambo hili au mswada ambao tuko nao sasa, mjadala ni kwamba bwana kumbandua makamu wa rais lazima sheria itumike, lakini kutakuwa na mkwaruzano kati ya sheria ama ushindani kati ya sheria na siasa. Ukiangalia msururu wote wa sheria ulivyowekwa ni kwamba kutakuwa na majadiliano ya kisheria, lakini watakaojadili watakuwa ni wanasiasa. Jambo ambalo litakuwa limepewa kipaumbele hapo ni sintofahamu kati ya rais na makamu wake, sintofahamu kati ya Raila Odinga na makamu wake, sintofahamu kati ya kina Murathe na wale wakereketo wa Jubilee na wengineo katika serikali na makamu wa rais. Kikundi hiki chote kilikuwa kina ushawishi mkubwa kwa wale ambao watapiga kura. Watakaopiga kura si wananchi, watakaopiga kura si mahakimu wala si mawakili ambao ndio wanaofahamu wa sheria, itakuwa ni wanasiasa.
Ni wanasiasa
Basi inamaanisha kwamba wale wanasiasa wataipiku sheria. Wakipiku sheria katika ushindani huo ambao nimeuelezea ni kwamba basi siasa ndo itatumika katika siasa itakayotumika, zile nambari ambazo zitakuwako katika bunge. Je, nani atakuwa na nambari zaidi kushinda mwingine? Likaa ndo jambo kubwa ambalo la kujadiliwa wakati huo. Lakini kwa sasa na kwa muda mfupi uliopita, kwa mijadala iliyoletwa ya aina hiyo, ni kwamba wale ambao ndo wako serikalini juu zaidi kuliko makamu wa rais na wale ambao wamemzunguka rais, hususan katika ushawishi wa serikali, ndio wenye ushawishi mkubwa katika wabunge na wanasiasa. Hivyo ni kusema kwamba kuna uwezekano kwamba siasa itumike zaidi kuliko sheria, ndio ili mradi kwamba kuna uwezo pia wa kumbandua makamu wa rais kupitia kwa siasa na si sheria peke yake.
kuliko sheria.
Asante.
Naam, wakili, kifupi tu hebu nieleze, manake kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza swali katika uchaguzi mkuu mwaka 2013, mwaka 2017, na kama ilivyo kwenye katiba sasa, rais anachaguliwa pamoja na naibu wake, lakini tukisema kwamba pengine naibu rais ataenda kujadiliwa kwenye bunge kubanduliwa, itakuwa ni njia gani ambayo imetumika kuweza kumwondoa naibu rais peke yake?
Ukiangalia katiba ya awali na ile tunatumia sasa ni kwamba makamu wa rais alikuwa ni anachaguliwa na kubanduliwa kiholela, hususan katika tulipokuwa tunatengeza katiba hii ilikuwa tunaongea kuhusu vile tulivyoishi katika uongozi wa Rais Moi, na tulimwona vile alivyokuwa akichagua makamu wake. Mara nyingine ni kando kando ya njia katika barabara akitaja kwamba fulani, basi sasa mmepiga piga makelele, nimemchagua. Ikawa kwamba ni kudhalilisha kitengo hicho ama taasisi ya umakamu wa rais katika serikali, ijapokuwa ni kitengo muhimu, kwa sababu tukiangalia Rais Moi alishika hatamu ya uongozi na akaendelea kuiongoza kwa muda mrefu baada ya kufariki kwa rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni muhimu, hawezi kuchaguliwa kiholela. Kwa hivyo tukasema kwamba lazima yeye mwenyewe ajipendekeze na kujisemea mbele ya watu, ili mradi kwamba tujue kama kutakuwa na jambo kama hilo ambalo lilifanyika hapo awali ambalo linaweza kufanyika tena, yule ambaye atachukua hatamu na pengine pia kutuongoza kwa muda mrefu, tutakuwa ni mtu ambaye tumemchagua kutoka awali, yani tumemuona akatuzia sera kisha tukampenda. Sasa hivi ni kwamba ndio anachaguliwa Na tukaweka ugumu kidogo kwa sababu tukamweka ndani ya taasisi ya urais katika kitengo cha urais, yani executive, kwamba kama rais atachaguliwa atajipigia debe pamoja na makamu wake, na ule uwiano tulitarajia kwamba watakuwa, kwa sababu wameingia pamoja, wakacheza sera pamoja, wakajipendekeza kwa wananchi, kutakuwa na uwiano wa karibu na utendakazi wa karibu ambalo tuliliona kutoka mwanzo, hususan katika kipindi cha kwanza.
Naam.
Katika kipindi cha pili tuliona vile walivyotenda kazi kwa kutafuta kura nchi nzima. Baadaye mambo akageuka kwa sababu siasa ndio hivyo, kitumbua kikaingia mchanga kihivi, kwamba kulikuwa na vuta nikuvute, hususan katika maslahi. Mmoja akawa yataka kwamba kwa sababu anatamatisha kipindi chake awe na kumbukumbu kwamba alitenda kazi kivipi, ili mradi kwamba kuwe na kumeandikwa kwamba asilia yeye kuna mambo fulani alifanyika, akaanza kusema kwamba kuna vigezo vinne atakuwa navyo, kisha baadaye akasema utendakazi wake ndio ambao anataka kukumbukwa nao. Mwingine akasema kwamba mimi pia nitasimama katika uongozi wangu, kwa hivyo nadhani kwamba nitajiuza kisera kivyangu.
Naam.
Kwa hivyo kama kuna mambo ambayo ndani ya serikali yanaibuka kwamba yalifanywa na serikali yanapendeza kwa macho ya wananchi na mpiga kura, basi hapo akawa anachukua ile sifa ya jambo hilo.
Naam.
Lakini kama ni mambo ambayo yameharibika, kwa mfano ndio serikali ikawa kwamba ni ya wananchi, ni ya binadamu kama binadamu yote, kuna makosa mengi yashafanyika ndani ya serikali na kuna lawama zipo hapo ndani, hususan kwa mambo kwa mfano ya uchumi ambao mwananchi wa kawaida ni lazima atakuwa na lawama. Hilo likawa ni jambo la mazungumzo ya siku nyingine, lakini kwa sasa tunasema hivi kwamba hilo atajaribu kulikimbia kwa sababu wakati akiomba kura litakuwa na mkwaruzano na mwananchi, kwa sababu atamuuliza maswali, ulikuwa ndani ya serikali kisha kukaa hivi, ulitufanyia nini?
Naam.
Sasa unaona pale kuna vuta nkuvute na sintofahamu ambayo inamkera yule rais mwenyewe, kwa sababu anamuona kwamba ni rafiki yake kama mambo ni mazuri, kisha si rafiki yake kama mambo si mazuri.
Naam.
Aidha unakufa na mimi ama hufi na mimi, aidha uko na mimi ama wewe huko na mimi.
Naam.
Kwa hivyo kwa sababu ile sintofahamu akamwambia labda kwa kwanza labda waliongea katika labda ugani, lakini mwishowe akaja peupe akaongea kwa wananchi kuonyesha kwamba hawana uwiano wa kisiri. Kwa hivyo jambo hilo likaja peupe.
Naam.
Unajua penye moshi lazima kuna moto, kwa fuka moshi basi kuna moto.
Pana moto. Naam. Naam.
Kwa hivyo inaonekana kwamba hii sintofahamu madamu ishatoka kwa mwananchi, basi ni ukweli kwamba hawana uwiano na utendakazi wa kuwa na uwiano.
Naam, wakili.
Basi naam.
Wakili, shikilia tu hapo. Tutakuwa tunarudi muda si mrefu, na hasa tuangazie sana naye Bwana Kioko katika sasa, tukiangazia ulingo wa siasa itakuwa namna gani wakati ambapo mswada huu pengine iwapo utapelekwa kwenye bunge la taifa itakuwa namna gani? Je, idadi itakuwa na sehemu kubwa ya kucheza ama itakuwa namna gani? Tutakuwa tunaangazia hili kwa kina muda si mrefu, lakini kwa sasa naomba tupate mapumziko, usiondoke.
This is KTN News.